Sikitika, masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu mimi, nitaomboleza.
Jambo ambalo ni ngumu kulivumilia, lakini haina sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, manake yeye ndio ametuleta na yeye ndio anajua ni wakati gani tunaweza kuondoka. Kikubwa kuendelea kuwa wavumilivu na niwapeni pole sana. Lakini pamoja na hilo, liwe kama sehemu ya fundisho. Sisi binadamu tuna kila sababu ya kila mmoja kwa imani yake kumrudia Mwenyezi Mungu. Hatujui mipango ya kesho ni nini. Tujiandalie makao yetu mapema. Kwa hiyo kila mmoja kwa imani yake ni vyema akaendelea kuwa na imani hiyo. Lakini pamoja na hilo, ni waombe leo ukitoka hapo nje, idadi ya watu ambao wamekuja kumsindikiza mwenzetu Anna, utaona ni namna gani watu wamejitokeza. Hii ni ushahidi tosha kuonekana inawezekana yeye Anna au familia ya mzee Makange imeweza kuishi vizuri sana na jamii yetu. Ni vyema tukaendelea kuishi kwa mahusiano mazuri. Hatujui atakaye kuzika ni nani. Sote tutakuwa tuna jeuri ya kutembea, lakini mwisho wa siku ipo siku tutabebwa. Anayekubeba huwezi kumjua. Ni waombe tuendelee kuishi katika maisha ambayo yana mahusiano mazuri na majirani zetu, ndugu zetu, ili mwisho wa siku tuwe na mwisho ambao ni salama. Mheshimiwa kiongozi na mchungaji wetu, kwa wale wasionijua, ninaitwa Hashimu Mgandilwa, ndiye mkuu wa wilaya ya Tanga. Nilifika na mimi kwa ajili ya kumsindikiza tu mwenzetu. Ni moja ya watu mashuhuri sana, ni moja ya watu na watendaji wazuri sana. Ukienda kwa wenzetu wa Tanga UWASA ukawaambia waseme, ni moja ya watu ambao walikuwa wanasaidia kuratibu mahusiano ya taasisi na taasisi zingine, taasisi na wanahabari. Kwa hiyo utaona namna gani alikuwa na maisha mazuri. Ni waombe sote tuendelee kuishi katika maisha ya mtindo huu, ili mwisho wa siku tuwe tuna maisha mema huko tunako kwenda.
Kwa niaba ya UTPC, kwanza tunatoa pole kwa familia kwa kuondokewa na mpendwa wetu Anna. Anna tumefanya naye kazi kwa pamoja akiwa katibu wa Tanga Press Club. Baada ya kuwa katibu, pia alichaguliwa kuwa mjumbe wa bodi wa Klabu ya Waandishi wa Habari Tanzania, na akiwa baada ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa bodi alikuwa mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha wa UTPC. Kama UTPC tumesikitishwa sana na kifo cha mpendwa wetu Anna. Tunatoa pole kwa familia, waumini wote wa kanisa hili na waandishi wa habari kwa ujumla. Tunajua wengine tumefanya kazi na Anna, amekuwa kiongozi wetu, ametushauri kwa namna moja au nyingine. Hatuna mengi sana ya kusema zaidi ya kumkumbuka kwa weledi wake wa kazi. Amekuwa dada ambaye ni mtiifu, naweza kusema, au mfanyakazi mwenye weledi sana katika taaluma yake ya uandishi wa habari. Natoa pole pia kwa mamlaka ya maji Tanga kwa kumpoteza mfanyakazi mwenzenu.
Marehemu Anna Makange alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Pongwe Bweni mnamo mwaka 1986 hadi 1992. Kisha akapata elimu ya sekondari katika shule ya Korogwe Girls mwaka 1993 hadi 1996 na kupata cheti chake cha kidato cha 4, na elimu ya kidato cha 5 na cha 6 aliipata katika shule ya sekondari Ekenford mwaka 1997 hadi mwaka 1999. Chuo. Marehemu Anna Paula Makange alifanikiwa kupata elimu ya uandishi wa habari katika chuo cha Times kilichopo Dar es Salaam mnamo mwaka 2000 hadi 2002.
Mnamo mwaka 2015 hadi 2018 alipata degree ya mawasiliano ya jamii, yaani Mass Communication, katika Chuo Kikuu Huria tawi la Tanga. Mpaka umauti unamkuta alikuwa anaendelea kusoma masomo yake ya masters wakati huo wa muda wa ziada baada ya kazi. Kazi. Marehemu alifanikiwa kufanya kazi ya uandishi wa habari katika vyombo mbalimbali vya habari ndani ya mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla katika taasisi zifuatazo: Gazeti la Zanzibar Leo kama mwandishi wa kawaida kuanzia 2005 hadi 2007, Arusha Times Newspaper 2003, Triple A FM Radio mwaka 2004, Tanga Television 2005 mpaka 2007, Gazeti la Tanzania Daima mwaka 2005 mpaka 2007, Gazeti la Habari Leo 2008. Katika nafasi yake ya kazi ya uandishi wa habari, alipenda sana kuandika habari za utafiti, habari za kuelimisha jamii, kufundisha pamoja na habari za michezo. Sambamba na hayo, katika nafasi ya uandishi wa habari alifanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi katika klabu ya waandishi wa habari mkoani Tanga ambayo ni Tanga Press Club mwaka 2010 hadi 2020 kwa miaka 10. Pia alikuwa mjumbe wa bodi ya klabu ya waandishi wa habari Tanzania, yaani UTPC mwaka 2015 hadi 2020. Marehemu Anna Makange aliajiriwa na Mamlaka ya Maji Safi na Utunzaji wa Mazingira Tanga UWASA mwaka 2018 tarehe 8 mwezi wa pili akiwa afisa uhusiano msaidizi mpaka umauti ulipomfikia. Ugonjwa na kifo. Marehemu alianza kujisikia hali ya maumivu ya mwili, kuchoka siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa pili 2022. Akapelekwa hospitali. Baada ya vipimo akakutwa na presha ya kushuka na ndipo umauti ulimfika mwaka 2020 tarehe 24 mwezi wa pili.
Mimi ni mkurugenzi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ninamfahamu Anna kwa muda mrefu sana. Anna ni miongoni mwa wanafunzi wetu ambao walikuwa wanajitihada sana ya kupenda kujiendeleza. Alianza katika ngazi ya certificate, akasoma mwaka mmoja, alifaulu ndani ya mwaka mmoja, na Anna akachukua degree yake ya kwanza, Bachelor of Mass Communication, I mean Bachelor of ya Journalism. Akafaulu ndani ya miaka mitatu, akawa ni mwandishi wa habari kamili. Hakuishia pale Anna. Siku zote alikuwa akinifuata, madam, na mimi namwambia Anna, usistop, endelea mpaka upate PhD. Lakini Anna akajiunga na Masters Mass Communication. Ameshamaliza coursework, yuko kwenye research, na muda mfupi tu Anna angegraduate masters yake. Mungu amempenda zaidi, amekomea hapo alipokoma leo. Lakini alikuwa ni mwanafunzi mzuri sana na alikuwa ana encourage sana. Katika fani yake alijitahidi kila wakati kuwakusanya wenzake na kuwapa kile alichokuwa nacho. Na sisi tulikuwa tunamtegemea, akiingia mwanafunzi wa kozi yake tunamuita kabisa, Anna, tunakukabidhi huyu, anaendelea naye. Kama wanadamu hatuna chochote ambacho tunaweza tukasema, inapoandikwa inafika na inatimia. Tulimpenda sana Anna, lakini Mungu amempenda zaidi na akapumzike kwa amani. Hizi ni salamu kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Ndugu zangu, Bwana Yesu aliposema na wanafunzi wake walioshikwa na mashaka na fadhaa, anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Na mimi nataka kusema na familia na wale wafanyakazi wenzake, lakini na sisi sote ambao tumekusanyika hapa, ikiwa tunamwamini Mungu, basi huzuni zetu ziwe kwa kiasi. Tuamini kwamba Anna amevuka katika msingi wa ulimwengu huu na amerudi mahali pale ambapo Yesu amesema pana makao mengi. Bwana asifiwe sana. Kazi tulio nayo kubwa Ni katika hali ya kujitahidi sasa kwamba na sisi tutakapofanya mahafali zetu, tutakapofanya hizo mahafali, tufike mahali ambapo Bwana Yesu ametuandalia, mahali ambapo Ana ameenda na sisi tufike tukakutane naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sina hakika kama wewe una hakika ya kufanya hayo mahafali na kwamba utafika pale ambapo Bwana Yesu amesema kwamba pana makao mengi. Ni nafasi yako tu kujitafakari. Na mimi ninajua kama kuna jambo ambalo watu wengi wanaliogopa ni kufa. Na si kwa sababu watu hawataki kufa. Hata ungeniuliza hata mimi singependa kufa haraka. Hata na sisi sote hapa, hata kama tungejawa na huzuni za kupitiliza kwa sababu ya Ana, kwa kuwa tunampenda, tunamfahamu, hakuna ambaye angependa na yeye aondoke, hakuna. Lakini ni hakika ya Mungu ya kwamba baada ya Ana kuna mtu anafuata. Kuna mtu anafanyaje? Anafuata. Na kwa bahati nzuri yupo hapa katikati yetu, ila tu hatujajua. Bwana asifiwe. Mmeanza